Ndugu yangu, kama kunya starehe basi umezidisha.
Kwa nini?
Wewe nimekuja hapa saa 5:30, natoka sasa hivi saa 6 kamili, unakunya muda wote kama kunya starehe unajua.
Unajua sio kunya sio
Wewe nimekuja hapa muda mwanangu, nimekaa hapa wewe mpaka nanuna.
Ah, usinune bana rafiki yangu.
Ah, unanichanganya leo nimekuja hapa na matatizo yangu mwanzo, nimekuja zangu kutoka zangu huko. Nakuja hapo nakunya tu muda wote nakunya, nimekaa hapa saa 6, saa 5:30 yani.
Sasa mwanangu mimi kwenda chooni kunya, sasa mwanangu mbona inakoma nini mwanangu? Mimi si starehe unajua.
Hata kama kunya starehe ndio kwenye kunya. Wenzao overdose vitu, pombe, ila wewe kunya mwanangu umeji overdose.
Ah, sasa mwanangu unajua jana jana yani nilipokuwa nini pale.
Ah. Saidie maji ya kunywa kwanza, nimekaa sana.
Sina hata maji ya kunywa ndani ndugu yangu. Ah, mimi sina maji ya kunywa.
Ila maji ya kunywa unayo?
Ah, sasa chooni kitu starehe, yani kitu chooni kitu cha muhimu kuliko hata kula babu.
Ah.
Eh, api akia Mungu cha muhimu sana kuliko hata kunya.
Yaani mwanangu katika watu ambao maboga, singia tunakwambia wewe bogas. Yaani hamna tu bogas kama wewe mwanangu. Yaani una maji ya kunywa so muhimu anko.
Ankoli.
Wewe kuja mjomba wangu.
Kama ankoli.
Mambo? Shwari.
Salama.
Mjomba wako alikuwa na akili kuliko wewe.
Ankoli. Ankoli Malata.
Anko.
Wewe.
Ankoli angalia mwalimu mkuu kanipa simu. Ankoli mwalimu mkuu alipenda mimi.
Kwa ile likizo mtihani sasa hivi uko na nini ufaulu?
Eh.
Amekupa simu ndo zawadi.
Mwalimu mkuu kanipa afu kaandika na namba yake hapo akasema nimtafute.
Ah, sasa hapo
Mwalimu mkuu, mwalimu mkuu, mwalimu Devota.
Eh, mwalimu mkuu yule.
Mwalimu Devota.
Ah, Ah,
mwalimu mchawi yule.
Anapenda watu wadogo. Mwa mjomba wako ni Samboi.
ndio angalia na samboi man.
Vipi mjomba?
Sawa.
Niambie, mjomba wako ana akili. Nimekuja hapa mjomba tokea saa 5:30 anakunya.
Eh. Huyo ankoli wangu anapenda kunya huyo ankoli.
Sasa anko, hii simu mimi unipe. Wewe ni mwanafunzi, tumie simu.
Ah, ankoli Mr. Ankoli, ankoli, ankoli.
Kama simu ya mtoto.
So au usitumie simu, wewe mpumbavu, usitumie simu, anafeli kila siku, hii simu achukua mimi.
Ankoli, mimi ningekuwa nimefeli mtihani kweli mwalimu mkuu angenipatia simu.
Sema hapa najuta kukaa kati mnanitemea mate.
Eh, ankoli, ankoli wewe.
Pole basi jamani, rafiki na wewe.
Hata kama wenzangu lazima niongee.
Aya jamani, mimi subiri.
Mwanangu lege mwamvuli basi huku na huku basi haya.
Ah, wewe vipi, mbona mlishia mapema na vipi?
Ah, si unajua leo tumefunga shule.
Leo umefunga shule, kwani leo lini?
Leo Jumapili.
Jumapili kwani kuna shule Jumapili? Eh, kweli Jumapili kuna shule.
Eh, Jumapili leo tumefunga shule.
Ana akili yangu kuliko wewe mpumbavu.
Ndio, ndio.
Eh, Jumapili hivi sisi kipindi tunasoma shule Jumapili, Jumatatu tunafunga Jumapili eh?
Wewe uliachaga. Wewe uliniacha shule wewe kwako, wewe uliacha shule.
Oyo. Wa
Mm.
Kwa sababu gani unakumbuka kipindi kile?
Eh.
Akawa anafuga rasta ndogo ndogo. Sasa hivi mwana anakula matunda yake, rasta nyingi.
ndio. Ankoli ana marasa, angalia marasa.
Oye, rasta zako mwanangu wewe.
Eh.
Yaani zilivyokaa ni kama midude fulani hivi, kama mikia pweza, sio mikia pweza ni
Eh.
Angalia, angalia.
upo upo tu.
Natembea na wazungu siku hizi.
Angalia.
Danganya. Mazungu huku Morogoro. Danganya mjomba wako wewe.
Hivi anko. Unajua kila siku unakuwa unaenda shule, unarudi unaenda shule. Hivi ndoto zako za kutaka kuja kuwa nani? Ndoto zako ambazo unaziweza, unaziwaza kabisa. Unataka kuja kuwa nani? Eh.
Ankoli, ndoto zangu mimi.
Eh.
Yaani ndoto zangu mimi nataka nije kupanda bonge la ndege. Ile midege ile unaiona ile mikubwa mikubwa nije kuipanda ile midege.
Safi, safi anko.
Alafu sasa nikipanda ile midege naenda kukaa kule mbele na rubani.
Ha!
Na rubani.
Morogoro huku Morogoro kuna uwanja wa ndege wewe.
Upo Morogoro uwanja wa ndege na pale hapo naenda kukaa kule mbele na rubani ili nimsaidie rubani kupiga honi. Unajua kule angani kule kuna watu wanatembea tembea kule, kuna magorofa eh.
Kwanza anko, hapo hapo kwanza. Anko, hapo hapo. Hapo hapo kwanza.
Eh.
Unajua mimi mjomba kipindi nasoma sija kufikiria ndoto kupanda ndege.
Eh. Kweli, kweli.
Yaani mpaka unaponiona. Ila sasa leo kama umenifungua kitu. Kwa nitakuniambia mjomba, ukilipia ndege kupanda lazima ukae mbele pale kwa dereva pale.
Ndio. Yaani mimi ndo ndoto zangu mimi nataka nikae mbele kule na rubani.
Kwa pale unamsaidia kupiga honi nini breki?
Eh, breki kule pale.
Ukishakwambia nataka ninunue maji hapo, nataka ninunue maji kwa.
Hapo kule hapo ndio hapo kule kuna mji unaitwa Kariakoo, kule juu angani kule.
Unaambia simamisha.
Hebu ngoja, hebu ngoja, hebu ngoja.
Mjomba bila kukubali una akili.
Mjomba.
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 Mjomba una akili sana.
Hebu mjomba, hebu ngoja.
Eh.
Wewe usiwe kama bwege sawa. Hiyo rubani anakuwa na rubani pale mbele anakuwa na sita na kapiki yake. Wewe unasema anakaa na rubani wapi?
Ii, ankoli muongo.
Ngoja soma mjomba.
Wewe hujasoma.
Ankoli wako anapenda kunya. Mimi nakubali anko.
Upo.
Ndio.
Nyinyi ndio mjasoma katika ndege na karubani na msaidizi wake pale mbele. Hawaruhusiwi kukaa watu wawili people hawaruhusiwi. Nyinyi vipi?
Tulia anko Malata, mimi ndo nakuwa msaidizi
Nyinyi mjasoma.
Wewe.
wake.
Ndio.
Ah, hapana.
Mwache dogo Atimize ndoto zake.
Ndio.
Hizo
Wewe unamrudisha nyuma. Asa kwambia ndoto zake atakukana pale karibu na dereva. Wewe unasema si ndege si fanyaje? Tangu lini umepanda ndege?
Sikiliza, sawa.
Tangu lini?
Ndege sijapanda lakini nilikuwa nasimuliwa.
Uko unajua kuna sehemu inaitwa Kariakoo?
Nilikuwa nasimuliwa na Mandonga.
Ajui.
Uko unajua sehemu inaitwa Kariakoo?
Kariakoo napajua. Si ndio kwa katikati.
Acha hiyo Kariakoo ya juu ya ndege, ukipanda ndege kakwambia kwa sababu anasoma jiografia.
Alafu tulia ankoli, umeona kwenye ile ramani ya kijiografia. Umeona kule juu angani kuna Kariakoo, alafu kuna sehemu moja hivi kuna magorofa mengi, alafu kuna watu hivi.
Ndio. Kibao!
Kibao.
Wanatoka malaika.
Ndio mama.
Anko, sikia.
Anko na akili.
Sikia, mimi na wewe uende baadaye tukutane baadaye pale kijiweni kwenye kahawa maana unapotosha sana mko wangu.
Mwacha ankoli bwana.
Sawa.
Sasa mbona nafikiri kama shida yangu sijasema?
Sikia, wewe tukutane baadaye nini? Nini baki na mko wangu nini?
Ankoli, mimi subiri nikabadilishe nguo ankoli, bye.
Anko kuwa na akili hivyo hivyo.
Ndio,
Anko. Baadaye nakunulia hiyo fresh.
Sawa ankoli. Aya. Ankoli nakupenda ankoli.
Sema wewe punguza kunya. Punguza kunya tusaidie matatizo yetu mpumbavu.
Baadaye tukutane kwenye kijiwe cha kahawa.
Taki, hauna akili wewe.
Ndefu kama pilipili. Wewe makaptura. Njoo, haraka fanya haraka. Njoo, pumbavu, njoo, chapu, njoo. Nyau.
Lasta ankoli, lasta.
Wewe pumbavu, hizo akili umezipata wapi za kuanza kuwa na ndege, kupanda ndege? Ulimuona wapi? Katika ukoo wetu hakuna anapanda ndege zaidi yangu mimi. Hiyo ndege gani unapanda?
Ankoli hujapanda. Wewe umepanda huko ankoli bwana, mimi naenda kulala ankoli.
Makaptura na kwangu na hapa pumbavu. Pumbavu.